Ndegwa mwenye umri wa miaka 13 alikosa mkondo wa pili na watatu, lakini haikumzuia kupanda hadi kileleni na kujipatia alama 100. Hata hivyo, ilikuwa siku mbaya kwa mpinzani wake wa karibu sana Jeremy Wahome, ambaye kwa mikondo mitatu amekuwa uongozini, lakini katika mkondo huu alimaliza wa mwisho na kuzoa alama 59 tu.
In the pre-final, we had a small seat problem. The seat broke off, so we tried to fix that for the final, but when I went back out, it was still the same problem. So I decided to still continue with the race until, if things got worse, I would have stopped. So I started the race, started well, got into second place. For half of the race, almost three quarters of it, it was going well. I was almost keeping up with Philip, so it was a good race. Then with about 4 laps to go, the seat broke off completely and it was scraping on the ground, so I had to slow down and at least finish the race. So it was still a good race, looking forward to the next round.
Jason Osteric alimaliza wa pili kwa alama 87, akifuatwa na Ryan Bailey katika nafasi ya tatu. Mwanadada wa pekee katika kitengo hii Krishma Gohil alizoa alama 58 baada ya kujiondoa katika raundi ya pili ya mbio hizo.
I did well in the first two heats. On the third heat, I was taken off, and the final, I came sixth.
Katika kitengo cha 50cc, Nelly Kamau aliibuka mshindi na kupata alama 99, akifuatwa na Tesi Soni na Emmanuel Inonda akawa watatu. Mkondo wa sita wa mashindano haya yatafanyika mwezi Agosti. Brian Tsuma, QTV.